Hii tumeanza tangu tarehe 1, lakini sio tarehe 1, tulianza wilaya zingine. Leo ikawa nizamu ya Musoma mjini, japokuwa tumeshakutana tukazungumza katika maeneo mengine mbalimbali, lakini leo nimekuja maalum kuzungumza haya ambayo nimetumwa na chama, lakini haya yatoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, lakini haya ya wazazi. Lakini pamoja na haya, leo tumekuja na shughuli za wazazi. Tuzungumze wazazi ni nani? Wazazi ndio sisi, pamoja na CCM walioko hapa ni wazazi. Sasa nianze kama ifuatavyo. Nina salamu za kwenu. Nimetumwa niwape salamu kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, anaitwa Mzee Chandi. Amekuwa na CCM nyingine, alipenda sana leo ashiriki jumuiya ya wazazi, lakini amepata safari ya kwenda Ngorongoro. Nimepewa salamu za Mzee Gachuma, Peter Mwita Gachuma. Hayupo, amesafiri huko nje, lakini anasema anajua jumuiya ya wazazi ipo na yeye ni mzazi, alitegemea awe hapa. Kwa mengine ametuambia taarifa itakayotolewa hapa iandikwe na katibu, anataka aione taarifa ya jumuiya ya wazazi. Mbunge wetu yuko bungeni Matayo, amenipigia simu akaniambia, jamani, na mimi nakuja. Nikamwambia mafuta yameisha, akaweka lita 20 mule, wewe niseme hadharani. Wa mwisho atuma salamu sasa hivi, ni mgeni kabisa kwenye wilaya hii. Mgeni kabisa, amenipigia simu anataka aje, anaweza akaja, lakini amesema anaweza akafika. Anaitwa Chikoka. Chikoka ni mkuu mpya wa wilaya ya Musoma, anatokea Rorya. Ameniambia nikiwahi nitakuja kwenye kikao. Sasa kikao chetu sisi tutapokuwa tunapita tunakumbusha mambo mbalimbali. Tunatembelea shule. Leo tumebahatika kwa kwenye shule hii, niwaombe kupitia kwenu. Ndani ya wiki hii Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini, kwa kuwa tumekaa hapa kwenye shule hii A na mwenyekiti wangu amelalamika, naomba mtembelee majengo yao. Sasa kingine ndugu zangu ambao tukuja kuwazungumzia ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao sasa unaenda kuchukua nafasi. Sio kwamba kama una kadi ya kwako unafikiri ni safi usiende. Nenda na kadi yako hata kama wewe bado unaona uko vizuri. Thibitisha jina langu limo katika kituo hiki. Ukilikuta nenda nyumbani ukapumzike. Usipolikuta rekebisha. Hizo pikipiki kesho, siku hizi kuanzia tarehe 4, 5, 6, 7 mpaka tarehe ngapi? Mpaka tarehe 10. Kama ziko kwenye bodaboda muzitoe. Zifanye kazi ya kuchukua wazee waliozeeka kama sisi. Unanipeleka najiandikisha au unarudi. Hiyo ndio kazi yako ya chama. CCM oye! Kipindi hiki tufanye kazi ya chama. Sio ndugu zangu, tuangalie hiyo kimoja. La pili, wagombea kama alivyosema dadangu hapa, kila mtu agombee. Naombeni wote mgombee wote. Wote, hata wewe unasema wote, wote gombeeni. Lakini kabla ya kugombea ujiulize, je, nitashinda? Mwenye makando kando hatumrudishi. Hatutaki kupaka perfume. Hatuna msamaha. Wewe tangu umechaguliwa hujasoma mapato na matumizi. Tumeshakuvumilia, tumechoka, siku zimefika. Anza kutoka mwenyewe, beba mizigo yako, nenda. Sasa hivi CCM tumeanza kazi ya kudeki nyumba yetu, hatutaki buibui. Wewe sio buibui kwenye nyumba ya CCM, toka kabla tujapiga deki. Tutapiga deki nyumba yetu, wewe utoke. Na kama ni chawa tutanyosha na pasi ya umeme, lazima uungue. CCM oye! Hatuwezi kukubali chawa yuko ndani ya nguo, unamwangalia unampiga, pasi inapita hapo. Tutafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama jumuiya ya wazazi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba chama kinashinda. Watoto wetu wameshaharibika, wanafunzi wa shule za msingi na wanafunzi wa shule za sekondari. Watoto wanachezeana, wanachezewa. Nienda Nyasho A kipindi kilichopita, walimu walitoa takwimu ya watoto waliolawitiwa, nikaona huruma. Kuna mtoto mmoja alikuwa anajinyea mwenyewe, amelawitiwa na mtu mzima mwenye akili timamu kama mimi hivi. Amelawiti mtoto wa mtu, mtoto wa kaka yako, mtoto wa jirani yako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa mwanamke mwenzio, mtoto wa mwanaume mwenzio. Wewe mtoto mdogo ana darasa la 3 unamuinamisha. Ndugu zangu, inauma sana. Nikiongea machozi yalengalenga hata mimi. Lakini tumeangalia katika vyombo vya habari na taarifa mbalimbali, Musoma mjini kuna mambo kama hayo kila kona. Wazazi wapo, sisi tupo, Serikali ipo, mama yupo, baba yupo, kaka yupo. Inawezekana hata miongoni mwetu kuna mlawiti yumo analawiti watu. Chama cha Mapinduzi kimepiga marufuku vitu kama hivyo. Kama unamuelewa, mwandikie hata Magiri simu, mwandikie Magiri, mlawiti yuko hapa anaitwa fulani. Bukima kule kwenye mauvuvi wanasema miji mingi watoto wanajitunza wenyewe, wazazi hawapo. Ndio maana mchezo unachezwa huu. Nilipoambia habari kama kwa watoto wanalawitiana wakakataa, mwalimu akasimama akasema shuleni kwangu hapa watoto waliolawitiwa wengi. Bukima Majita huko. Sasa kama mambo yamefika Bukima Majita hapa Mwanza hapa ni Musoma kuna nini? Hata chakula cha mchana kuna baba mmoja yuko hapa anafikiria hivi nitakuta kweli chakula leo. Mara mama ameshakasirika huko. Kweli si kweli? Ni kweli eh? Eh.
Wengine hawatoi hela ya chakula.
Wewe unasikia sasa mambo yameanza. Sasa tukishafikia hatua hiyo kwamba atoe hela ya chakula haji nyumbani anafanya nini? Mgogoro wa ndoa umeanza. Zamani tulikuwa tunasema kwenye vitabu vya dini kwamba tumefunga ndoa mpaka kifo kitakapo, na ndivyo imeandikwa kwenye Biblia. Mchungaji alikuwa hapa, mchungaji nilikuwa nimemuuliza huyu ni mchungaji, nimemuuliza tubadilishe kile kifungu tuandike mpaka hakimu atakapowatenganisha. Inawezekana Wakristo?
Haiwezekani.
Sasa kama haiwezekani, kwa tumefuata kwa hakimu nini? Hakimu naye amekaa anangoja kutenganisha ndoa za watu. Kuna hakimu mmoja ameniambia kule Majita kwamba ana kesi 94. 90 za kuvunja ndoa. 4 ndoa ameiba kuku amenitukana. 90 ndoa zimevunjika. Sasa kama ndivyo, yeye watoto wetu wataenda wapi hawa?